Najiunga na ofisi hii kufanya kazi za wananchi wa Tanzania, kuangalia mapato ya nchi hii yanatumikaje ili kuwaletea ustawi wananchi wa nchi yetu, Watanzania wa nchi hii ambao ni wakulima, wakwezi, wafugaji, wafanyabiashara, wafanyakazi na kadhalika. Kazi kubwa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni kuhakikisha mapato ya nchi yanatumika vizuri kwa mujibu wa taratibu na sheria, kanuni ambazo tumejiwekea. Niwaahidi kwamba tutaendelea kuifanya hii kazi ambayo imefanywa na profesa na timu yake. Nitashirikiana na timu kuendelea kufanya kazi hii kwa umahiri mkubwa sana. Tutafanya kazi hii kwa kuzingatia weledi, uadilifu. CAG huwa sio anayefanya kazi. CAG ana take responsibility kwa kusaini report. Lakini report inaanzia chini kabisa kwa wafanyakazi wa chini kabisa, ambayo inakuja mpaka juu, hawa wanaipitia, baadaye inakuja kwa CAG kwa maana ya ataangalia, lazima aangalie kwa sababu ana take responsibility, hawezi akasaini tu, lakini inakuwa kazi kubwa imefanyika na hawa wa chini mpaka wanafikia wasaidizi ndio anaweza kusaini. Kwa hiyo nitashirikiana na wenzangu, tutajenga timu profesa, sio na wasiwasi, tutajenga timu nzuri, tutahakikisha kuanzia chini kule tunakuwa na timu. Huwezi kufanya kazi watu ambao umesambaratika sambaratika, hapo utakuwa umesambaratisha taasisi. Niwaahidi tu Tanzania kwamba naenda kufanya kazi kulinda kihenge chao, kwa sababu sio unalinda kihenge, lazima tukilinde vizuri. Nimefanya kazi mamlaka ya mapato, najua ugumu wa kukusanya mapato. Nikuja kulinda mapato, nitayalinda kwa wivu mkubwa sana. Sitakuwa na simile katika watu ambao wanatumia mapato ya serikali vibaya. Nitawaripoti ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini pia tutaweka tuweze kutoa mawazo ambayo yataimarisha ile mifumo yetu kwa maana ya controls, mambo yaweze kwenda vizuri.
Sasa nukta yangu muhimu ni kukabidhi, na hii ni taasisi. Kwa hiyo makabidhiano ya taasisi kitaratibu yanakwenda kwa maandishi. Kwa hiyo hili jambo la kukabidhiana kwa maandishi kwa tafsiri ya handing over notes tutalifanya Dodoma, sababu Dodoma ndiyo makao makuu ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Mimi kimsingi nitakabidhi taasisi ya Taifa ya Ukaguzi, ndicho ninachokabidhi taasisi. Ukitazama taasisi za ukaguzi zote, wanachokifanya vizuri sana ni ujengaji wa uwezo wa watu. Kwa hiyo wanachukua watu vyuo vikuu, halafu wanakuwa na system nzuri ya kuwafanya wawe wazuri ili waweze kufanya kazi bora zaidi. Kwa hilo ni muhimu sana kulifanya. Ni muhimu kwa sababu taasisi hii haina mfano mwingine katika Tanzania. Tunaweza kushirikiana na taasisi za nchi nyingine, lakini haiwezekani hapo ukapata counterpart. Kwa sababu hakuna counterpart capacity building, mara nyingi lazima ushirikiane na watu wa nchi nyingine. Na labda niseme tu, mimi nimepokea ofisi hii kutoka kwa Bwana Uto 5 years ago, na naamini sikufanya any disruptions. Mimi huwa naamini kwamba changes zinaweza kutokea, lakini zitokee katika namna ambayo zimepangwa vizuri. Si mwaminifu wa mfumo ule wa kutoa watu wote and then unaweka new team, you do this and this. Usually kuna disruption. Disruption can be very expensive kwa institutions kama hizi ambazo mtu anajifunza kwa miaka mingi sana. Kufikia level ya DIG mtu amekaa katika ofisi 10 15 years ndio anapata nafasi hii. Kwa hiyo ile experience yake ni muhimu sana kuitransfer kwa mtu mwingine. Huyu bwana namfahamu vizuri sana. Kichere ni mjua kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati ule mimi nafundisha pale hawa wanafunzi wetu. Na and then after that tumekutana TRA when alikuwa nafikiri kwa deputy then, and then you became the commissioner general. Kwa hiyo ni mtu ambaye si mgeni kwangu. Na nachoahidi ni kwamba akihitaji chochote kile kutoka kwangu binafsi au kutokana na ujuzi wangu wa hii miaka 5 nitampa anytime any day. Siku yoyote akipiga simu I'll be ready for you. Karibu sana bwana.
Asante sana.